Kamati iliyoundwa na serikali ya mkoa kuchunguza hasara na chanzo cha moto katika soko la Sido jijini Mbeya imetoa ripoti na kudai kuwa moto huo umesababisha hasara zaidi ya shilingi bilioni 14, huku chanzo chake kikibainika kuwa kimetokana na jiko la mkaa lililoachwa ndani ya kibanda cha mama lishe kwenye soko hilo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Ni shamra shamra za wafanyabiashara wa soko la Sido jijini Mbeya ambao bidhaa zao ziliteketea zote kwa moto, wakifurahia baada ya kupata tamko la serikali na kubainisha hasara na chanzo cha moto. Hasara hiyo inaripotiwa na kamati iliyoundwa na serikali ya mkoa wa Mbeya kuchunguza hasara na chanzo cha moto. Katibu tawala wa wilaya ya Mbeya Hassan Mkwawa, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati, akisoma taarifa ya kamati mbele ya uongozi wa mkoa wa Mbeya na umati mkubwa wa wafanyabiashara wa soko la Sido ambao wamehudhuria kwa wingi kusikia taarifa ya kamati na nini tamko la serikali.
Uwepo wa mabaki ya jiko la mkaa katika mojawapo ya kibanda cha mamalishe ambacho kinasadikiwa kuwa ndipo moto ulipoanzia. Kwa soko ni shilingi 14 bilioni 293 milioni 325,202 na senti 87. Kwa hiyo kamati ilikuwa inapendekeza kama makubaliano haya yatafikiwa, basi vijengwe vibanda vya kudumu na sio vibanda vya muda.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amewahakikishia wafanyabiashara kubaki katika soko hilo na kuagiza uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kuandaa michoro ya ujenzi wa soko la kisasa katika eneo hilo ili ujenzi uanze mara moja.
Kama kuna watu walikuwa wanadanganya kwamba mtahamishwa, haipo, tupo hapa hapa. Kama ni ujenzi, sio wa vibanda, ni wa kudumu. Maelekezo yangu sasa, baada ya kutoa hiyo, mimi sio kiongozi wa serikali, naagiza mara baada ya mkutano wangu huu kuisha, uongozi wa jiji la Mbeya na Sido kutane haraka iwezekanavyo kuweka makubaliano haya. Watendaji wa jiji la Mbeya, kesho pigeni kambi hapa, shirikianeni na uongozi wa soko, wekeni michoro watu wajenge.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu amewapa pole wafanyabiashara hao na kutoa kiasi cha shilingi milioni 10.
Basi nami natoa hapo angalau kuonesha kwamba ndugu yenu niko pamoja nanyi katika jambo hili, nitatoa shilingi milioni 10.
Agasti 15 mwaka huu majira saa 2 usiku soko la Sido limeteketea lote kwa moto. Hii ikiwa ni mara ya pili kwa soko hilo kuungua moto, lakini ni mara ya nne kwa masoko ya jijini Mbeya kuungua moto. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.